Sijui ndo sidhani kama ilikuwa ni kama story fulani, yani inaelezea kuhusu mataifa, sijui inakuwaje watu wakiolewa huku yani nitalitafuta, lakini labda uendelee au urudie.
Hebu rudia tena. Unasema ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni kuhusu kuoa na kuolewa kwamba hairuhusiwi, hutakiwi kuolewa, sijui ni makabila mengine, sijui ni dini nyingine, yani kitu kama hicho yenyewe nakatiza, natakiwa uolewe na watu. Mfano yeye alipokuwa anaelezea akawa anasema kama ni Mkristu, yani muolewe na kuolewa kwa dini hiyo hiyo, yani kama Mkristu kwa Mkristu, yani imani zisitofautiane.
Au mila na unajua.
Alielezea hivyo.
Itakuwa Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 inasema, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Nikupe jingine, Wakorintho wa kwanza, inawezekana hilo nyingine, inawezekana ndio utakaolitaka zaidi.
Mm.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 11, alafu tena mstari wa 39 mpaka mstari wa 40. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe, au apatane na mumewe tena mume asimwache mkewe. Mstari wa 39, mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu. Ndo hilo
Mm.
Mm, okay. Mhm.
Imenyooka.
ya katika Bwana tu, imenyoka hiyo, ndio
Mm.
Kwa hiyo maanake hata kama unaolewa na mtu mwingine lakini ni ndani ya Kristo.
Mm, mm.
basi.
Ndani ya Kristo. Mm.
Kwa hiyo kuolewa na mtu wa imani nyingine, wewe mentality ya Kristo ni wewe na huyo mumeo milele, ndio mentality yenu, ndio hamna kuachana.
Mm. Mm. Hamna kuachana.
Mentality ya mwenzako anaweza kukubadilisha kama kochi. Sura ya Nisa 4:20 za Kiarabu, Kiswahili maana yake wanawake. 4:20 inasemaje? Na kama mkitaka kubadilisha mke mahali pa mke, yani kumwoa mke mwingine na kumwacha huyo wa zamani, umesikia?
Eh.
Mwenzako anaruhusiwa kubadilisha, yani kama unasema vitambaa hivi vya kwenye makochi, hapana, ngoja niviweke vingine, unabadilisha.
Eh, eh. Ah.
Sasa unaona, unapoingia kwenye ndoa katika imani ambayo huijui, unaona mentality inapokuwa mko tofauti. Wewe unasema nimefika, mwenzako anasema nitabadilisha.
Mm, mm, mm.
Mwenzako anasema nitabadilisha. Unaweza kuona. Sio hilo tu, hapa nikupe nyingine. Nyingine nimekuonyesha kwamba mwenzao anaruhusiwa kukupa kipigo.
Mm.
Sio hilo tu. Mwenzako anaruhusiwa kuoa zaidi ya mmoja. Wewe umesema mimi ndo nimefika, mimi na nini. Mwenzako anaruhusiwa kuoa zaidi ya mmoja. 3 sura ya 9 inasema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtafanya insafu, wawili au watatu au wanne tu. Na mkiogopa mwezi kuwafanyia uadilifu, basi oweni mmoja tu, au wawekeni masuria. Unajua neno masuria?
Ndo nini?
Kiswahili wewe unajua Kiingereza zaidi. Suria ni neno la lugha ya Kiswahili sanifu. Kama una kamusi ya Kiswahili sanifu, neno suria maana yake hawara.
Hawara.
Kwa hiyo wenzako wameruhusiwa kuwaweka masuria.
Kama ameweza kuwa na hawara.
Umeelewa? Au ushaondoka hewani?
Mimi nipo hawara.
Ndio maana yake. Kwa hiyo mwenzako anaweza akabeba hawara kama kawaida, na wewe upo. Kumbuka hilo lilikuwa kosa kwa Ibrahim.
Kwani kuna utofauti gani kati ya hawara na mchepuko?
Ibrahim mchepuko si ndio hawara hivyo hivyo tu.
Ndio hicho hicho. Mm. Kidumu hicho.
Ah, sawa.
Ya kidumu ndio hivyo. Mchepuko si Kiswahili cha siku hizi kinachohusiana na mambo ya barabarani, kwamba
Mm,
Mm.
barabara za pembeni zinaitwa za mchepuko.
Mm. Mm.
eh,
Unaacha barabara
Naacha njia kuu unapita kushoto.
njia, unapita pembeni pembeni. Hii ilikuwa ni dhambi kwa Sulemani. Sulemani alikuwa na mahawara, sio kama unajua, ujue leo. Wafalme wa kwanza 11 kwanza mpaka mstari wa 3.
mm, mm.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao. Wanawake wa Amoni na